What's up mwanamichezo, karibu sana na hii ni Ngaiza TV. Tukupeleke kule mitaa ya Jangwani. Ili kupata taarifa mbalimbali usisahau kusubscribe Ngaiza TV ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zaidi. Bwana, kutoka mitaa ya Jangwani, Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, leo ana kikao na waandishi wa habari akiendelea kuizungumzia klabu yake, nikizungumzia klabu ya Young Africans, wananchi ambao wanaelekea mchezo wao wa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule Afrika ya Kusini wikendi inayofuata wiki ijayo, ambapo amezungumza hali ya wachezaji na kikosi kizima cha Young Africans pamoja na wachezaji ambao wameitwa katika vikosi vyao vya timu ya taifa, ambapo wamezungumza na kuwasifu timu yao wapinzani wao Mamelodi Sundowns kuwa ni moja kati ya vilabu vikubwa barani Afrika, na amezungumza na kutamba kuwa watahakikisha wanapata ushindi kama ilivyo baadhi ya michezo ambao wanacheza hapa nchini ili kuendelea kujitafutia nafasi zaidi ya kufika katika hatua inayofuata. Bwana, ambacho amekizungumzia Ali Shaban Kamwe, ametaja kodi maalum ambazo zitaweza kuhusika na kumpatia mchezaji mmoja kama ilivyokuwa mchezo uliopita ambaye alipewa Pacome Zouzoua katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo uwanja utakaotumika ni Benjamin Mkapa Dar es Salaam majira ya saa 3 usiku. Hii ni majira ya Afrika Mashariki na Kati, ambapo wachezaji mbalimbali wanaendelea na mazoezi katika kambi ya Young Africans wakiendelea kujinoa kwelikweli kwa ajili ya kukabili mchezo huo na kuweza kupita katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Kumbukwe hiyo ni mara ya kwanza kwa Young Africans kufika katika hatua hiyo ya robo fainali, ambapo walikuwa wakishia hatua nyingine. Mkutano huo waandishi wa habari, Ali Shaban Kamwe pia amemwelezea Pacome kuhusu jeraha lake alilolipata katika mchezo ulioisha wa Young Africans dhidi ya klabu ya Azam FC katika mchezo wa NBC Premier League. Baada ya hapo ameainisha kuwa mchezaji huyo tayari yuko fiti kuendelea kujinoa na baadhi ya madaktari wamekuwa wakimsifia kwa ajili ya kuendelea vizuri zaidi. Aidha, Ali Shaban Kamwe ameendelea kusifia kikosi chake na kuwasihi wananchi waweze kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam majira hayo ya saa 3 kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wao. Huu ni uwanja ambao utakaotumika kwa ajili ya mchezo wa kimataifa. Endelea kufuatilia Ngaiza TV ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel